Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asante sana. Karibu mezani tule. Namshukuru Mungu tena kwa leo. Namshukuru kwa mpango wake maalum kwa ajili yetu, hasa kuwepo hapa ni mpango wake maalum. Haleluya. Tumekuwa na fundisho linasema maskani ya Mungu, na tunakwenda kulikamilisha leo fundisho hili, na nimshukuru Mungu tu kwa wote ambao wamekuwa tayari kusikia na kuyashika maneno ya unabii wa kitabu hiki. Haleluya.
Amen.
Ya maandiko matakatifu sehemu fulani inasema katika waraka wa Petro kwamba maneno ya kitabu cha unabii hiki hakikutafsiriwa kwa kutaka mtu awaye yote tu, bali ni watu wa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu ndo waliandika. Hebu tupasome kwanza waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza, samani sio wa kwanza, wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka 21.
I read in the book of 2 Peter chapter 1 verse
Verse 20 to 21.
Verse 22 to 21 in the name of Jesus Christ.
Amen.
20 to 21?
20 to 21.
Okay. I read in the name of Jesus Christ.
Amen.
Above all, you must realize that the prophecy in Scripture ever came from the prophet's own understanding, or from human initiative, nor those prophets were moved by the Holy Spirit, and they spoken from God. Amen.
Amen. Nasoma katika jina la Yesu. Mkijua neno hili kwanza. Amen. Mkijua neno hili kwanza. Kwanza ujue, tunageuza kwa Kiswahili kwanza ya kwetu. Kwanza ujue ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. 21. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali, sema bali, Bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Bali.
Amen. Sasa hii tabia tuko nayo makanisa leo, neno likitolewa unatoka unaenda unanuna, nasema bakiniona ndo bananihubiri. Unaitoa wapi tabia? Sio tabia nzuri, uiache. Sababu na wenye kusimama kuhubiri hawakuzaliwa na Biblia kumdomo au kumikono. Hii tabia tuiache, niiache, uiache, aiache. Sababu haikutoka kwa wanadamu, hao haitafsiriwi kama mtu anavyopenda tu. Bali ni wanadamu waliyanena yaliyotoka kwa Mungu wakaiandika kwa kuongozwa sasa na Roho Mtakatifu. Eske unajua Roho Mtakatifu ni nani? Iko hatari kudumu kanisani, kuwa kanisani siku moja mbili tatu mpaka miaka yote usielewe nani ni Roho Mtakatifu. Inaweza kukuunga mkono, labda hukupata mafundisho labda, lakini Roho Mtakatifu ndiye anatuwezesha katika udhaifu wetu wote. Sababu gani? Sababu hatujui kuomba ipasavyo. Hatujui kuomba ipasavyo. Tulishindwaga kuomba. Na hata tukiomba tunaomba vibaya. Tunaomba ili tutimize tamaa zetu. Yakobo sura yake ya 4. Ni hatari wandugu. Bwana tusaidie sana. Yaani hatuko kitu. Hatuko kitu mbele za Mungu. Na kuomba hatujui. Tukijijali tuombe tunaomba vibaya. Nikwambie jambo moja walilifanya au na wewe ulifanya au hukufanya, usikie tu. Kambini, niliwahi kupita kambini. Maombi kanisani ikipangwa kanisani, hitaji la kwenda kutoka Mwafrika halikuwa linakosa. Hakuna mtu au wengi sana ungemfikia, wengi ungemfikia usikie maombi yake, Mungu nitoe mwikambi, Mungu nitoe Mwafrika. Na mimi nilikuwa ndakuficha bali sitakuficha. Unaomba mpaka makamasi na geuka ice cream. Machozi ndo siseme, ndio inakuwa na kachumvi chumvi, unalamba hivyo hivyo. Nini? Mungu nitoe Mwafrika. Wengi wetu waliomba hivyo na wakaweka neno linaitwa naziri. Ukinitoa hapa baba, e baba Manu, juu Bukavu washageuza jina ya Mungu, hakuwaki tena Mungu mtakatifu, ngo baba Manu. Mwache hiyo maombi. Musiingize Mungu mu majina yetu ya Bukuru na Butoi, ya Kasinga na Kapinga. Abecha, abecha. Huwezi kumpamba Mungu jina lile linatosha, usilete la mpya. Ukinitoa hapa baba Manu, unaelewa baba Manu manake nini? Aseme si Yesu aliitwa Emmanuel. Sasa kwetu Mkongo wanakata kabisa tabia kukata majina. Emmanuel anakuwa Manu. Sasa Mungu si ndo baba yake ya Emmanuel, ndo anakuwa baba Manu. Mimi sipendagi hiyo. Unaona sasa unamneglect, unampunguza sana. Sasa naomba hivi, ukinitoa iko naomba siku juni siku ya ngapi? Ukinitoa hapa baba Manu, baba ulipasua bahari ya Shamu, baba Manu. Wewe ulisema na Musa kwenye mwamba moto katoka. Ukinitoa hapa nitakutumikia. Kosa maombi ili atimize tamaa yake. Sababu toka alifika, alitoka huko akaenda kokote Ireland sijui wapi, hajawahi kumtumikia Mungu. Ndio maana Yakobo aliiona zamani babu yako na babu yangu hawajazaliwa. Hata tukiomba tunaomba vibaya. Vibaya yake kwa wapi? Kuomba ili nitimize tamaa yangu. Kumbe kuna watu wako nje ya Afrika ambao wangetakiwa wabakie Afrika, na watu wako Afrika ambao wangetakiwa watoke Afrika waende nje kwenye wengine walienda. Lakini sasa Mungu ni mwaminifu. Unalia na kusema maneno, anakutoa. Unafika unatupa nanga, na nanga ikifika chini kwenye kilindi cha bahari, basi inatosha. Ilikuwa maombi ya huko. Hapa sasa nataka kujijenga na mimi. Hii si kweli. Mungu atusaidie sana. Labda unanisikia, ujitahidi. Tunasoma neno la Mungu. Ilikuwa ni break news. Tunasoma neno la Mungu katika kitabu kile kile. Ni kitabu gani? Nani anakumbuka? Somo letu ni maskani ya Mungu. Tumeanza na kitabu gani? Nani anakumbuka? Asante. Asante. Sauti yako iko chini, hawajui kama unajibu au haujibu. Anasema Waefeso sura 2 na mstari wake wa 22. Ni kweli?
Ndio.
Asante. Inasemaje?
English? Oh.
Waefeso sura 2 na mstari wake wa 22 au 22. Inasemaje? Inasema hivi. Katika jina la Yesu Kristo ninasoma.
Amen.
Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Amen.
Amen.
Hili ndo somo tunazungumzia, maskani ya Mungu. Kwa wale ambao kujaliwa kuwepo, maskani maana yake anakoishi mtu. Kwa hiyo kama wewe au mimi ni maskani ya Mungu, maana yake Mungu anaishi ndani yangu. Yaani hapa ndo kwa Mungu, adresi ya Mungu na zip code iko. Haleluya.
Amen.
Ndio. Adresi ndo hii. Bigera Lambert Kasomo. Zip code ni Wagalatia sura 5 na mstari wa 22. Tunda la Roho ni upendo, furaha, ndo zip code. Wanasemaga ni matunda kenda. Ni tunda moja ambayo iko na namba kenda. 9 in 1. Asante sana kwa revelation. Ndo zip code hiyo. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndo address ya Mungu. Address ya Mungu anakoishi Bigera Lambert Kasomo, ndo mtaa, ndo sehemu. Zip code ya nyumba Wagalatia 5:22. Bali tunda la Roho ni Hii unatakiwa ujue hapa, kisha unaiweka hapa. Kwa hiyo maskani ya Mungu, kwa wale ambao hawakuwa nasi toka tumeanza somo hili, kwanza tunaona Mungu ni nani? Mungu ni muumba wa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mkamilifu. Vesi ziko, ukizitaka nione kisha ibada. Wengine wameshaandika. Naongea kwa yule ambaye hakukuwa hapo. Mungu ni mwenye haki. Mungu ni mkamilifu. Tumesoma vesi moja ya kwanza katika kitabu cha Walawi 19 na mstari wake wa kwanza. Inasema hivi, Mungu akamwambia Musa, nena na wana wa Israeli, mimi Bwana Mungu wao ni Mungu mtakatifu. Kwa hiyo mtakuwa watakatifu, iweni watakatifu. Nilisoma vesi moja hapa, Yesu ujue kwamba Mungu akitoa sheria lazima uishike na kuitii, la sivyo mnakosana. Yesu akamkuta mtu miaka 38, 38. Akamuuliza swali moja tu, ni mgonjwa kwenye kisima. Je, wataka kuwa mzima? Akaleta maelezo yake ambayo simlaumu, hakumjua yake Yesu. Kipagani kimwa hivi mkanisa akimjui Yesu, kileta neno kinakwazika kinachikata. Hamjui. Kwa hiyo siwezi kukulaumu. Siwezi kukulaumu. Na nikikulaumu niko na makosa. Yesu anamuuliza, iko pale anangoja malaika atibue maji, malaika atikise maji, malaika avuruge maji, malaika aagite maji. Akishuka malaika maji, wow, mwenye anajitupa wa kwanza mkisima anapata kupona bugonjwa ya aina yote. Bugonjwa ya aina Yote.
yote.
Imradi tu malaika ameshuka na umeshuka wa kwanza, ugonjwa unapotea. Iwe Ebola, iwe ukimwi. Sasa Yesu amekuja leo, hakuna tena cha malaika, ye mwenyewe anafanya yote hayo, ye mwenyewe. Sasa anamuuliza ule ndugu, je, wataka kupona? Wataka kuwa mzima? Akasema, Bwana, mimi sina mtu wa kunitupa majini. Malaika anaposhuka wengine wananitangulia. Yesu akaelewa huyu hanifahamu wala hana hata ufunuo. Jitwike godoro lako na uende. Jamaa akajitwika godoro lake akaondoka. Hapo siko narudia kunyuma sasa. Yesu akakutanana naye tena ile ile siku. Yesu akapita anamwambia, tazama umekuwa mzima. Yesu ndo anamwambia aliyemponya, tazama unakuwa mzima, usitende dhambi tena. Moja kwa moja, kama uko na akili timamu, unajua ni kwa nini alimwambia hivyo. Alimwambia hivyo sababu ule ugonjwa ulitokana na dhambi. Ugonjwa ulisababishwa na dhambi. Kuna mtu alizaliwa kipofu toka tumboni mwa mama yake. Wanafunzi wanamuuliza Yesu, Bwana, ni yupi aliyetenda dhambi hata huyu mtu azaliwe kipofu? Ni wazazi wake au yeye mwenyewe? Yesu akasema na yeye na wazazi hakuna mwenye alifanya dhambi ili azaliwe kipofu, lakini amezaliwa kipofu ili nini? Ili utukufu wa Mungu udhihirike. Unaona, huyu bugonjwa ili Mungu aje atukuzwe, huyu bugonjwa juu alitenda dhambi, na mwingine bugonjwa kuonewa na shetani. Hekaluni Yesu anasimama, mama mmoja anakuja hekaluni mwenye nyonzo, anavimba kumgongo siku ya Sabato, Yesu akamponya. Mafarisayo sijui na Masadukayo sijui na waandishi sijui na Wayahudi wenye wivu wakamwinukia Yesu. Kwa nini siku ya Sabato unafanya hivi? Yesu anauliza, je, siku ya Sabato tu ni vyema kufanya mema au mabaya? Kuponya au kuua? Anasema nini Yesu? Aseme huyu ni binti wa Ibrahimu ambaye shetani amemuonea siku nyingi. Yesu ndo anaongea hivi. Kumbe shetani anatuonea wakati mwingine. So kuna magonjwa yanaletwa na dhambi, nyingine utukufu wa Mungu zirike, wengine kuonewa na shetani. Na hii kuonewa na shetani anapitia wachawi kutuonea, balozi bakashipitwe ni kutuonea, hatukuwachokozaga kwanza tunabaombea. Ebo abiko kwa ile mambo kusumbuana tu. Kwa hiyo yote hii ninayazungumza kukuonesha jinsi gani Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ni mwenye haki, na yote haya yanafanyika kwa utukufu wake kwa leo, ili kwamba ushuhudie makuu. Nini ishuhudie? Maskani ya Mungu. Maskani ya Mungu inashuhudia matendo makuu ya mwenye nyumba yake, mwenye maskani yake. Yesu anasema hivi, mtu akinionea au akionea injili haya katika ulimwengu huu, kizazi hiki kibaya cha zinaa na dhambi, na mimi nitamuonea haya mbele ya malaika watakatifu mbinguni. Kwa hiyo kama tumesoma Mungu ni mkamilifu, mtakatifu, mwenye haki, mwaminifu, maskani ya Mungu lazima iwe hivyo, iwe takatifu, kamilifu, aminifu, mwenye haki. Bwana asaidie sana. Maskani ni wewe na mimi, sababu tumeungamanishwa pamoja katika yeye ambaye ni Yesu. Ukisikia maandiko yanasema katika yeye, hakuna mwingine, yeye ni Yesu. Aseme katika yeye tuna ukombozi kwa damu yake.
Yaani masamaha ya dhambi. Hiyo utaipata Wakolosai wa kwanza, Wakolosai sura 1 na mstari wake wa 8 au 11 nafikiri kama si sawa. Iko pale. Katika yeye, ukisikia yeye ni Yesu. Kwa hiyo kwa yeye Yesu ndo tumefungwa pamoja. Hapa hakuna ukabila, hakuna udini, hakuna utaifa, hakuna rangi, hakuna mila, hakuna desturi. Mila na desturi zetu ni neno la Mungu. Hii nakwambia ni kweli.
Amen.
Yeah. Katika yeye ninyi nanyi, ninyi ni wingi wa wewe. Yaani katika yeye sisi hapa na nyinyi kule tumeungamanishwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika roho. Roho pasipo mwili haifai. Unajua hiyo? Roho inatenda katika mwili. Na ndio maana mara kwa mara kila mtu ambaye anampokea Yesu ndani ya maisha yake, mwili huu unakuwa moja kwa moja maskani ya Mungu. Mungu anakaa. Na nakwambia hivi, huu mwili ni nyumba, ofisi ni rohoni. Iko pale pale. Mwili wako ni maskani na ofisi anayofanyia kazi ni rohoni mwako. Ndio ilivyo hivyo. Kwa hiyo akitaka kupumzika, kama kuna kuaga kupumzika, anasema kama kuna kuaga kupumzika, mwenye maskani yake akitaka kupumzika iko mwili yako. Ana relax, ana chill, ana have nap. Anatulia. Akitaka kufanya kazi anafanya rohoni. Madhihirisho yake yanakuja tena kwenye maskani, mwili. Na ndo maana mtu wa rohoni, naongea hivi, mtu wa rohoni akikosea kidogo tu katika mapenzi ya mwenye maskani, na mwili inadhihirika. Ukikutanana naye na wewe uko wa rohoni, utamwona anazofika, unamuuliza ndugu yangu kitu gani hakiendeki, utajua tu na huwezi kuficha. Nikwambie hivi, ukifika kwa mtu fulani nyumba yake unaizoea, unaijua hapa ndo kwa ndugu Hasani, unajua ndo hapa. Unafika unajua rangi ya nyumba. Mara ghafla tu unakutana kulikuja kirangi kingine tofauti, waliharibisha hii nyumba. Mbona wanaiweka rangi nyingine? Tena haiko nyumba yote, ni mahali sehemu tu chini ya dirisha, sijui ni rangi gani. Lazima inaonekana, si iko obvious, iko dhahiri. Kwa hiyo mtu wa rohoni akipotoka tu, Kiswahili kinasema akikengeuka kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, mwingine wa rohoni atamuona tu. Bwana tusaidie sana. Sio kuona rohoni na nje, hali yake, appearance exterior, appearance inaonesha kama kuna jambo lisilowezekana, lisiloendeka vizuri ndani ya mpendwa. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo utakatifu tulizungumza kwamba unatafutwa, na ukitafutwa, ukipatikana, unatunzwa, unalindwa. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kuna dhehebu moja duniani, kama uyakufa huwezi itwa mtakatifu. Ukishakufa ndo anasema tumuombe Mtakatifu Joseph, tumuombe Mtakatifu Yohana, tumuombe Mtakatifu Kizito, sijui tu. Hapana. Watakatifu wako hai, hata wakifa wanakufa watakatifu. Sio kisha kufa ndo itwe mtakatifu. Hapana. Ukisoma nyaraka nyingi ambazo Roho amemfunulia Paulo kuandikia makanisa, anakuambia kwa watakatifu walioko Efeso, kwa watakatifu walioko sijui Filipi, tunawaomba muwasalimie watakatifu walio kanisa ya mama fulani. Wako.
Sababu gani? Mungu ametuitia utakatifu. Hili neno lazima lisemwe makanisani, watu walinde. Kwanza unatafuta utakatifu, kisha unaulinda, unautunza utakatifu. Lazima uulinde, uutunze utakatifu. Tuna juhudi ya kuweza kulinda mavazi yetu. Kuko vazi lenye likitoka ndani ya sanduku unaenda sehemu, ukirudi litatoka kwenye mwili wako na mwili sanduku unafunga. Si zaidi utalikuta kwenye henga, mchumba tunaingia ndoli ile pale. No, liko sehemu, likitoka kule ni unaenda mahali maalum kwa shughuli maalum. Ukitoka huko kwenye shughuli, ukiingia ndani, wasichafue watoto yako. Unalilinda, unalitunza. Ukiliweka kwenye begi yako au kwenye kabrasha yako au kwenye kabati yako, unafunga, imekwisha hiyo, mpaka tena wakati mwingine maalum unatunza. Utakatifu ni zaidi ya hapo. Sasa tunalindaje utakatifu na tunatunzaje utakatifu? Bwana asaidie sana.
Amen.
Zipo namna na mbinu za kulinda na kutunza utakatifu. Tunaweza kusoma Ayubu kwanza, tusikie huyu mtu alikuwaje. Ayubu sura ya kwanza. Nafikiri hapo nitakuwa na nukta moja ya kwanza ambayo nimejaliwa kugundua kwamba inaweza kukusaidia kulinda utakatifu. Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 2 nafikiri. Ayubu sura yake ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili. Tusomeeni, naomba. Au nisome mwenyewe. Nasoma kitabu cha Ayubu sura yake ya kwanza na mstari wa kwanza hadi wa pili katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Amen.
Amen.
Nafikiri ni mstari wa kwanza tu, natosha. Unasikia? Umesikia usomi wangu?
Ndio.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Mkamilifu. There's no one perfect in ndio Waingereza wananiambiaga kukazi. Yeah, it's okay. You can do perfect. Ni vizuri, huwezi kuwa kamili hapo. Lakini huyu Ayubu alikuwa baba wa watoto 10 na mke mmoja. Sababu Biblia inaonyesha kama alikuwa na wawili, mmoja. Lakini angalia sifa zake hapa. Aseme ni mmoja. Haleluya.
Amen.
Ni mmoja. Kwa hiyo nchi ya Usi, mmoja aliyemcha Mungu na kufanya nini?
Na kuepukana na
Na kuepukana na uovu. Kuepuka. Haleluya. Kuepuka. Hii ni pointi moja ya kutunza utakatifu. Uko duniani hayawezi kosa kuja yako chumbani mwako, uovu chumbani mwako, kukitanda chako, bafuni kwako, uovu. Ukiingia jikoni hata uko unapiga, uovu upo. Uovu uko ofisini unakufanya kazi, uovu uko barabarani, kanisani mna uovu. Kwako ni kufanya nini?
Kuepuka. Kuepuka ni pointi moja kubwa ya kulinda utakatifu, kuepuka uovu. Kuepuka. Maandiko nayapenda na kuomba na wewe uyapende, yasikukwaze, uyafurahie. Sheria za Bwana uzifurahie, uzienjoy. Kuepuka uovu kuko tena, kuko ukitaka, na kama utaki hautaepuka, unaembrace uovu, unakuja una hug, una kiss uovu. Uovu kama kutakuwa namna ambayo unaweza kulinda uovu, utakatifu na kutunza, ni kuepuka uovu. Bwana saidie sana.
Amen.
Ayubu mtu wa asili kama yako na yangu. Mpaka Biblia inasema hivi, inamaanisha kwamba ni fundisho kwako ujue kuepuka uovu. Utakuwa mkamilifu ukipenda. Iko shua yako. We have a free will. Tuna uhuru wa kuchagua. Tuko nao. Kuna mtu anaweza kuamua toka asubuhi mpaka magharibi asiseme na akaweza. Hausemi. Na ukisema unasemeshwa, na ukisemeshwa unasema haki. Unasema kweli. Hatukupewa kinywa juu turopoke tu. Na hapa ndo uovu unaanzia. Hapa ndo uovu naotenda mimi kwanza unaanzia hapa. Sababu ya ambayo yanabaki rohoni hayadhihiriki kama uovu. Yako sirini, yakitoka hapa yanadhihirika uovu. Mithali inaniacha hoi, inaniambia hivi eti hata mpumbavu akikaa kimya anakuwa mwenye hekima. Nishakwambia kuna tofauti kati ya mpumbavu na mjinga. Tofauti kubwa sana, kubwa sana kati ya mpumbavu na mjinga. Mimi ukiniita mjinga hujanitukana, unaniambia jinsi niko, sijui. Mjinga ni kutokujua. Lakini mpumbavu anajua na anaendelea kufanya vibaya. Kwa lile anajua ili sio, analifanya liwe. Pumbavu. Mpumbavu. Kwa hiyo mtu ambaye anataka kuepuka uovu auzuie ulimi wake wala midomo yake isinene hila. Hapo utakuwa umeepuka uovu. Kwa hiyo tunatunza na kulinda utakatifu kwa kuepuka uovu. Na uovu kwanza unaanzia kwenye vinywa vyetu. Mimi nakwambia mtu kama anakuchukia, asipokutendea jambo ukaliona kukuchukiza, utagundua kwa neno. Sababu hiki kinywa kinaongea yanayotoka moyoni. Ndio maana Yesu aliambia Mafarisayo kisha kushutumu wanafunzi kwa nini wanakula bila kunawa mikono. Wanavunja sheria, hawajatawadha, wanaanza kula, wanavunja masuka. Yesu akasema, sicho kimwingiacho mtu ndicho kimutiacho najisi, bali kitokacho kinywani mwa mtu ndicho kinamtia mtu unajisi. Najisi. Watoto wa mama mdogo wanasema haramu. Kinachotoka hapa kibaya sana. Kwa hiyo tunza sana, nitunze sana mdomo wangu na ulimi wangu na kinywa changu. Bwana tusaidie sana.
Itakufanya na wewe kulinda utakatifu, sababu tunakubaliana kama watakatifu wako duniani. Amen.
Amen.
Wako. Sasa hao watakatifu lazima walinde utakatifu. Ni lazima. Usipolinda utakatifu, we si masikani ya Mungu. Sababu Mungu mwenye maskani yake ni mtakatifu. Nimesema mengi wiki zilizopita hapa kwamba Mungu si kama mwanadamu ambaye yeye atakuwa mtakatifu kisha maskani yake iwe pachafu. Sababu wanadamu wengine ni wasafi, anapiga wakati sivikubali ninavyoongea, sababu nakuona navyo mitaani na waona navyo, maskara ya ajabu, manicure ya ajabu, mpaka kucha zinaongezwa na mwendo unabadilika. Msafi unaona anang'aa visivyo, anang'aa lakini visivyo. Kwa bahati mbaya unaweza kufika kwake kwa kukutana nyumba yake sio yenye kung'aa kama anavyong'aa. Sasa Mungu sio hivyo. Mungu mtakatifu na maskani yake lazima iwe takatifu. Mungu mkamilifu na maskani yake lazima iwe kamilifu. Mungu mwaminifu na maskani yake lazima iwe mwaminifu. Mungu mwenye haki na maskani yake lazima iwe yenye haki. Haleluya! Ndo Mungu huyo. Sio sawa BIGERA na suti na suruali, ukifika tu mu bathroom unaanza jisikia kama nimsaidie kufanya usafi humu au Mungu sivyo. Bwana tusaidie sana. Mungu sivyo. Mungu ni mtakatifu. Siku moja naambia Musa aseme, waambie wana wa Israeli mwende na malaika. Bama Mungu, tumuogope Mungu bama. Tumuogope. Unajua tushaanza kama vile tunamtania. Mungu anisamee kabisa. Popote na kuaga ninaonekana simheshimu, anisamee. Mungu anaambia Musa, ambia wana wa Israeli mwende na malaika. Mimi siwezi kwenda na mweye. Bwana saidie sana. Wana wa Israeli wanamjibu Musa, mwambie Mungu hatutatoka hapa kama hatuendi naye. Wanakataa malaika. Na waambia kila siku mwache kuombaomba malaika. Malaika kumkazi yake ashapangiwa, haiko ndo tamuita. Amnisikiaje? Mnanisikia? Mwache kuwa mnaita malaika. Malaika shuka, malaika onekana, tuzunguke. Eh bwana, malaika ashakuwa na kazi, ashapangiwa tayari. Amen. Kwa hiyo Mungu anaambia Musa, siwezi kwenda na nyinyi sababu nikiingia humo kwa dakika moja nitawamaliza mwe wote. Unajua kwa nini? Walikuwa wachafu. Mungu ni mtakatifu. Na ndio maana alipita nawaambia, vueni mapambo yenu ya uzuri. Bwana asaidie sana. Yes, hiyo ndio habari ya Mungu. Utakatifu unahitajika na ni lazima. Na kusanyiko lote hili nikwambie kwa taarifa yako, Mungu anataka tuwe watakatifu, maana alituitia utakatifu, maana yeye ni mtakatifu. Mtu mmoja kwa anajiuliza hapo, unapaza hiyo sauti na kusimamisha mishipa ya shingo, wewe ni mtakatifu? Ndio, natakaswa kwa damu ya Yesu, natengeneza maisha yangu kila wakati, na wewe fanya hivyo. Tena libwana linavimba mnyumba, gorile si gorile nini baba, huyu mwanamke ananiuzi. Tengeneza, tengeneza. Mama kashipitwe, hutajua kama ni mama anataka kuwa queen. Sawa, uwe queen, acha basi na king aseme, si sawa? Okay, wewe uko malkia, sasa kuna mfalme, unataka kuwa malkia na mfalme, we mama, 2 in 1, it can't be. Malkia baki malkia, mfalme atabaki mfalme. Bwana usaidie sana. Hata mfalme akifa utabaki tu malkia, hautageuka mfalme. Piga ua garagaza. Malkia malkia, mfalme mfalme, mwana mfalme mwana mfalme, binti mfalme binti mfalme. Kamwe binti mfalme hawezi kageuka mwana mfalme, hakuna.
Princess, you cannot become a prince ever. No way. Ndio maana wengi tunashindwa kulinda utakatifu, kisha tunasema hakuna mtakatifu duniani. Uko anti-Christ, uko mpinga Kristo, sababu Kristo atakuja kuchukua watakatifu. Yesu Kristo hatakuja kuchukua kanisa, na iandikwi popote. Nashangaza watu wamoja hapa. Yesu atakuja kuchukua watakatifu, sababu kanisani humu muko ambao wanasema hakuna watakatifu duniani. Utachukuliwaje? Wewe pekee unasema hakuna watakatifu duniani, utachukuliwaje? There's no one holy. Okay, take it. Hallelujah. Hapo ni kama ananena kwa lugha, kwa hiyo mwangalie kisa kumsaidia. Anajazwa kwa neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunazungumzia habari ya kutunza na kulinda utakatifu. Jambo la kwanza kulinda na kutunza utakatifu ni wewe mtakatifu kuepuka uovu. Sababu hakuna gisi utasema nalinda utakatifu na uovu hauepuki. Ili neno kuivesi ndo neno la mwisho. Kuwa mcha Mungu na kuwa mkamilifu ina kwanza uwe mtu wa kuepuka uovu, ndio inakupeleka kuwa mcha Mungu na kuwa mwaminifu, mkamilifu.
Amen.
Unaelewa hii ninaloongea? Kutunza utakatifu ni kushika amri zake mwenye maskani, kuzishika. Unajua Yesu anakutanana na mtu anamwambia, anamuuliza Yesu, Mwalimu, amri kuu kuliko zote ni ipi? Yesu alimjibu haraka tu, alisema amri kuu ni hii. Afu Yesu anatoa reference kwa maandiko ya Agano la Kale. Israel, ndo anamwambia yule mtu, iko anamjibu alimuuliza. Na katika watu ambao Yesu alikuwa anajibu moja kwa moja, haendi kuleta mithali na mingine na hadithi, huyu naye ni mmoja wao. Akamwambia, amri kuu ni hii, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Kwa Kiswahili wanasema na kwa roho, lakini kwa Kiingereza wanasema soul, yani nafsi, na kwa roho yako yote, kwa akili yako yote, na kwa nguvu yako yote. Hii ni Yesu yuko na mjibu aliyeuliza swali. Yesu anarudia kusema na ya pili yafanana na hii. Yaani ni kama pacha, twins law. Na ya pili yafanana na hii, umpende jirani yako kama nafsi yako. Anaendelea kusema Yesu aseme kwa amri zote, amri zote zote.
Zinafungamanwa kwa hii mbili. Ndio Yesu anasema zote, sababu amri ni nyingi. Na huyu aliuliza amri kuu ni ipi? Akisema amri kuu ni ipi, manake ipi moja, hakusema ni zipi. Mwenye kuuliza swali aliuliza atake kujua amri kuu moja. Yesu akampa mbili na zote zinafanana. Kwanza, unampenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu yako yote. Na ya pili yafanana na hiyo, haviachani. Mpende jirani yako kama nafsi yako. So katika kutunza utakatifu unashika haya, unashika hii amri. Unajua mambo ya usitamani mke wa jirani yako, usitamani Lamborghini yake, usitamani mansion yake, au usitamani sijui nini au punda. Yote inakuyakuya sababu gani? Unatamani tamani sababu Mungu hauyampenda kwa vyote. Hiyo ndo problem, ndo tatizo. Hujampenda Mungu kwa roho yako yote, kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako. Hujampenda. Ukimpenda Mungu kwa hivyo vyote vinne vimetajwa hapo, hivi vya kutamani, vya nitamani mke wa voisin, sivijui, bisha avorte. Bwana tusaidie sana. Sivijui, niko mjinga. Sababu ukimpenda Mungu kwa roho yako yote, kwa nafsi yako yote, kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote, hautaishi wewe. Nakwambia huwezi ishi wewe. Mwenye ataishi ni Kristo hai ndani yako. Hiyo tu. Na mataifa niseme ba church goer tunawaita mkiingereza, watu ambao mnaabudu nao kanisani, mko wanaimba kwaya, wanafundisha wengine, ni walimu makanisani, na wengine ni wachungaji, mabishop, ma antibishop na archbishop, sijui manabii na maprofeti sijui, ambao hawampendi Mungu jinsi unampenda kwa viwango hivyo, watakuona unachanganyikiwa. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Yatupasa kumpenda Mungu itupasavyo kumpenda kwa maandiko matakatifu. Roho yako, nafsi yako, akili na nguvu, mpende Mungu. Wewe utaona. Na nakwambia maisha haya utayafurahia eva. Kama kuko vitu mtu mwanadamu, mimi na wewe tunataka tufurahie na kuonjoa maisha, tufanye hivyo na Mungu atuwezeshe. Amena.
Amen.
Tumpende yeye kwa vyovyote vile, tumpende. Mpende Mungu tu. Sasa ukishampenda Mungu kwa hivyo viwango, jirani yako utampenda tu. Ni vitu viko automatically. Unampenda tu, hauna sababu ya kusema nampenda juu ya hii. Ni tu. Unaelewa hii? Utampenda tu. Ni Waswahili wanasema hivi, eti maji ukishayavulia nguo lazima uoge. Ndo hiyo. Yaani ukishampenda Mungu, sasa ya jirani inajiingiza tu, inajipenye, inakuya tu, ile upendo iko automatically. Kama unasikia andiko linasema hivi, utanambiaje unampenda Mungu usipompenda jirani yako unayemuona? Ni kweli haiwezekani. Huwezi kunaambia. Unasikia kunaambia manake nini? Ulisema na kinywa. Kwa hiyo hatutaki utuambie kama unampenda jirani yako. Tunataka utuoneshe vitendo vya wewe kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Upendo wetu kwa jirani unadhihirika si kwa maneno, ni kwa matendo. Upendo wetu kwa Mungu si kwa maneno, kwa vitendo. Yesu anasema hivi, watu hawa wananiabudu kwa midomo tu, lakini roho zao ziko mbali nami. Kwa hiyo nilisema hivi, kazi anayofanya roho ofisini inadhihirika nje. Kwa hiyo ile roho yako ikiambatana na Roho Mtakatifu, sababu unampenda Mungu Kwa roho yako yote na kwa nafsi yako yote na kwa akili yako yote na kwa nguvu yako yote. Matendo yote utafanya, yote utafanya, itakuwa kumpendeza Mungu. Yote yakitokea kasoro ambayo inaonyesha umpendi Mungu, Roho atakusuta, Roho atakusuta, Roho atakwambia hapa sivyo. Utaenda up, utaishia kutengeneza. Inaleta tena kutunza na kulinda utakatifu. Ni hatua ya tatu. Ya kwanza, uepuke uovu. Ya pili, shika amri za Mungu, yani umpende Mungu kwa level hizo ya nne. Na hapo ya tatu ni kuishi maisha ya utakaso, kutengeneza. Tunatunza utakatifu kwa matengenezo. Biblia inasema sehemu fulani katika Agano Jipya kwamba ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi ili mpate ondoleo la dhambi. Biblia, maandiko matakatifu ndio inasema hivyo, inaturuhusu mimi nikikosea mchungaji nakuja namuomba msamaha, naye ananiombea na msamaha wangu unakubalika. Ndio maandiko, na hii ni hatua ya tatu ya kutunza utakatifu. Tuko pamoja? Lakini
Yeah.
unayaelewa haya? Mungu akusaidie uyaelewe, sababu usipoyaelewa haya we si maskani ya Mungu. Unajua Mungu anafurahia sana sana watakatifu. Kweli inaandikwa hiyo. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ndio maana tunahitaji, tunapaswa kutafuta utakatifu, tunapaswa kulinda utakatifu na kuutunza. Usikuwe unajiinvolve, unajiingiza kushiriki dhambi za mtu. Usikuwe unafanya hivyo. Hiyo utakuwa uko na haribu utakatifu. Tuna maisha, tuko na style moja ya kushiriki dhambi za watu. Acha nikwambie, unaona niko hapa mimi, naweza pata mgeni anatoka Missouri. Au tu ni mgeni sasa ndo anaingia kutoka kwetu Afrika. Alafu ni mgeni mheshimiwa kwangu. Namba 2 ni kipagani, kilevi, kiruganywa. Zile adabu nilikuwa nazo miaka 30 ilipita zinaumbika ndani yangu, zile adabu. Adabu ambazo hazimpi Mungu tukufu. Sima bottle stores ziko tu karibu karibu kona, kona yote. Hata ukienda Walmart tunaenda. Miomba nakuja kidogo niko narudia. Hakuna shida mpo wangu. Mioyo Walmart crate 2 ya Heineken. Unaona hiyo? Sinywi mimi. Kwani mimi nakunywa nampa miomba. Nimeomba siku mingi bwana, unaona nilikosa kisi ya kufanya basi miomba, unajua. Kwanza na wakati niliendaga kasa pa yendo nilipiaga nauli. Muyomba mwizo wani uyo ale mwichokyo. Anoko nanga kumi vrema nazanga kimwae na skipe po nasala bongo nzambe alimbisanga Iba kaka. Hapa utunzi utakatifu. Unauharibu kabisa, hauepuki uovu. Ili liomba ili ni kushauri sasa, lihubiri. Hilo liomba yako hilo ambalo unaheshimu kuliko Mungu, ulihubiri. Kuko watu hawezi kumwambia miomba yake habari za Yesu. Mwicha wewe utakwenda na mai. Muhubiri miomba. Na katika kuhubiri huko unatunza utakatifu. Miomba atakujua we ni nani. Bwana tusaidie sana. Atakujua huyu mtoto na Mungu wake na buporo wake, mpaka kiu za watu anaanza kuzineglige.
Kutengeneza ni hatua ya tatu ya kutunza na kulinda utakatifu. Kama utakuwa jasiri, jitahidi kuwa natengeneza kila mara. Wanapokukwaza, tengeneza. Unapokwazana, tengeneza. Chochote kile kinakufikia ambacho unasikia kinakuhurt, kinakuumiza rohoni, tengeneza. Na nitakwambia hivi, watakatifu ndio wana asili ya kutengeneza. Ukishaona unaanza shindwa kutengeneza, wewe si mtakatifu tena. Ukishaona ni vinakuwa vigumu kutengeneza, yani kukiri dhambi na makosa, maovu, maasi, machukizo ulifanya, wewe si mtakatifu tena. Kwa mujibu ya Ufunuo 22 mstari wa 11 ndio inatuambia, inaturecommend hiyo. Eti mtakatifu na azidi kujitakasa. Tunajitakasa kwa kutengeneza, kutubu, kukiri dhambi zetu. Na Mungu anatupa hiyo favor, anatupa hiyo kabisa green light, anatupa fursa hiyo kutengeneza. Na ndio maana ni mwaminifu, ndio maana ni mtakatifu. Anajua vizuri sana hatuwezi ishi pamoja na hiki kimzimba chambo cha mzulu, umzimba wami. Uyanqaba umzimba wami. Siakabana no mzimba, tunapambana, tunashindana na mwili. Sasa Mungu anajua kama ni shida sana, anatuachia mwanya ya kutengeneza, kuwe nafasi ya kutengeneza. Na ndio maana Yesu anasema hakuna dhambi isiyosamehewa ila kumkufuru Roho. Juu ya hiyo tu, mchawi tengeneza tu, atakusamehe. Vilete tuvichome, tuviunguze kwa jina la Yesu, upokee ubatizo wa Roho, tuanzane na safari. Mzinzi tengeneza, mlevi tengeneza. Unajua wachungaji, watu wangali na kiu ya pombe. Sasa injili inapiga, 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 inapiga injili. Anasema hivi, siwezi kulewa, wataniona. Kuweka vere kamoya tu kisha kula juu ya yapiti. Hapana, mtakatifu sio hivyo. Hatuwezi kuchangia meza ya Bwana na meza ya mashetani. Wapi uliona mtu ananunua pombe, anaimwaga kwenye glasi kisha anasema, Baba Mungu, katika jina la Yesu na kitakasa kinywaji hichi kilete nguvu na afya mwilini na nguvu ya kukutumikia, amen. Haleluya. Wapi? Wapi uliona? Hakuna. Bwana tusaidie sana. Hakuna, haitakuwaga. Uniangalie kusura. Kabaridi. Sasa kabaridi unafunga sura ya nini? Unakula njinja. Bwana tusaidie. Utakatifu unatafutika, unatunzwa, unalindwa. Takwenda kuomba. Ninataka niombe. Siku nyingi unasemaga kwa bahati mbaya au kwa mpango kusema kwamba hakuna watakatifu duniani. Iko dhambi ukisema hivyo. Narudia tena, labda kunisikia vizuri. Kwa bahati mbaya au kwa mpango wako unapanga kusema hivyo kwamba hakuna watakatifu duniani, hakuna mtu mtakatifu, iko dhambi uitengeneze. Na nitakusihi usimame. Kama ulishasema hivyo, simama tukuombee. Na tutakuombea kweli. Hatutaendelea kushiriki na mpinga Kristo. Yesu atakuja kuchukua watakatifu. Haleluya. Kama ulishasema kwamba hakuna watakatifu duniani, simama nikuombee. Sababu unatakiwa kufunguliwa kutoka hiyo kauli. Ndio maana kinachomtoka mtu kinywani ndicho kinamtia najisi. Ukishatamka hivyo, kamwe kuwa mtakatifu kwako ni vigumu. Inawezekana, lakini ni vigumu. Sababu gani? Unakiri mwenyewe kwamba hakuna mtakatifu duniani, na hii ni dhambi. Unamwambia Yesu hakuokoa, hakukomboa, hakufa msalabani kukomboa, alikufa kwa mchezo. Unadharau damu aliyoimwaga ukisema hakuna watakatifu duniani. Tumekombolewa kwa damu ya mwana kondoo, Na hii tunasafishwa, tunafanywa upya kila siku kwa damu ya Yesu Kristo. Kisha wewe unasimama unasema sijui ni nyumba yako, sijui ni mkutano wenu wa kabila, michwele yenu, sasa hakuna mtakatifu duniani. Wewe unajifanya mtakatifu. Simama tukuombee. Ukikataa kuendelea chini, ndaomba maombi tofauti yatakupata mabaya. Nasema simama tukuombee. Simama tukuombee. Simama tukuombee. Okay, hauko. Sawa. Mara kwa mara unashindwa kutunza utakatifu. Hauepuki uovu. Simama tukuombee. Unashindwa kuepuka uovu. Ukikutana kwenye watu wako wanasengenya na wewe unasengenya, unajiunga na uovu. Over the phone, they keep gossiping people, murmuring. Stand up on your foot, we'll pray for you. Our God is God full of mercy, slow to anger. Mungu wetu ni mwingi wa rehema, mchache wa hasira. Nashukuru Mungu sote ni watakatifu humu, eh? Na sote tunaepuka uovu, eh? Na sote tunampenda Mungu kwa roho zetu zote, kwa nafsi zetu zote, kwa akili zetu zote na kwa nguvu zetu zote, na tunapenda majirani zetu kama nafsi zetu. Mtu mmoja akauliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Mtu mmoja kutoka Yerusalemu kwenda Jeriko, alipofika njiani akakutana na wanyang'anyi, wakampiga, wakamwacha karibu kufa. Kuhani akaja akapita kando, Mlawi akaja akapita kando. Kwa bahati nasibu, katika kusafiri kwake, Msamaria mmoja alimwona, akamwonea huruma, akamfunga vidonda vyake, akampeleka kwa watibabu, akasema mtunzeni huyu kwa pesa hii. Akaacha, akasema kama itagharimu zaidi nitarudi kuja kulipa. Yesu anauliza, kati ya hao watatu ni nani jirani ya mtu yule? Ni yule aliyemwonea huruma. Kwa hiyo kila mtu unayemwonea huruma ni jirani yako, na lazima umwonee kila mtu huruma. Popote ulipo ni jirani yako. Ukitoka hapo naenda China, majirani zako wa China. Ukitoka hapo naenda Yugoslavia, majirani zako. Ukitoka hapo naenda Republic Czech, majirani zako. Ukitoka hapo unaenda popote pale, ni jirani yako. Jirani yako si mwenye mnapakana nyumba tu. Jirani yako uko ndani ya basi ni jirani yako, uko ndani ya ndege ni jirani yako. Yeyote uko pembezoni yako pako ni jirani. Kwa hiyo mpende, ni stranger, lakini mpende kama nafsi yako. Basi ninakwenda kuomba. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, neno lako tumelisikia, nimelisikia, amelisikia. Naomba tu lile ulikusudia kwetu lifanye mapenzi yake ndani mwetu sote hapa, na kwa wote ambao wanatusikia, wanatuona kwenye mtandao, Bwana nao uwajalie vivyo hivyo. Neno hili liwe limepandwa kwenye mbegu, udongo mzuri, lizae matunda 60 hadi 100 kwa utukufu wako Baba. Nakushukuru, asante sababu umetimiza hayo kwa leo, na wote ambao Bwana wamejaliwa kuyapokea haya toka tumeanza fundisho hili, maskani ya Mungu. Bwana, tudumu kwa maskani, tujue jinsi ya kuepuka uovu ili kutunza na kulinda utakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Na kwenda kuombea wagonjwa. Tunaenda kuombea wagonjwa. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nasema asante, maana ministry yako, huduma yako ni hii, kuhubiri, kufundisha na kuwapoza wagonjwa wenye shida mbalimbali, wapokee suluhisho ya matatizo yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninapaza sauti hii na kuambia kila udhaifu ulio ndani ya kila mmoja hapa kutoweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatamka uponyaji kwa wagonjwa, ufungulivu kwa waliofungwa, kuinuliwa walioinamishwa, kusimamishwa walioanguka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, ambaye anaahidi kujenga kanisa lake, amelijenga juu ya mwamba na milango ya kuzimu haitalishinda. Milango yote ya kuzimu ambayo inaendelea kusumbua watu wa Mungu ninaivunja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa Yesu hakuna ugonjwa sugu, Hakuna ugonjwa shindikana. Yesu alifufua Lazaro ambaye siku 4 kaburini, akamwita kwa sauti, Lazaro njoo, akatoka mzima. Kwa hiyo ninaamuru ewe magonjwa na kuapisha, toka kwa jina la Yesu, toka katika ili jengo na maskani ya Mungu, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Napisha magonjwa ambayo shetani anaonea watoto wa Mungu, toka kwa jina la Yesu. Magonjwa ambayo inakuja kwa ajili ya uovu na dhambi, kwa damu ya Yesu natakasa maovu yote na magonjwa kutoka kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa ambayo inayotoka kwa ajili ya utukufu wa Mungu, Baba dhihirika na watu wako wakutaje, wakukiri uchaji wa Kristo kwa jina la Yesu Kristo. Toka pepo chafu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ewe pepo magonjwa, toka kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa kutenda, sifa na utukufu ni zako. Asante Yesu kwa miujiza unatenda hapa, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Mungu atubariki.